A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu wapenzi wasikilizaji pamoja na watazamaji katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, hebu twende tukajifunze darsa ambalo litakalotuambia, kichwa chake cha habari kinasema dalili 10 za mwanamke aliyeolewa na jini. Dalili 10 za mwanamke aliyeolewa na jini. Kauli hii naomba niifafanue kidogo. Tunaposema kuolewa, hatuna maana kaolewa kisheria. Kuna ndoa za batili na kuna ndoa za halali. Sasa jini anapokuoa, anaoa na mwenyewe anajiona kaoa, na kwa mujibu wa environment yake anajihisi kabisa kwamba yeye ni mume wako na wewe ni mke wake, kama ni mwanamke. Lakini hii inakuwa ni ndoa kwake, ila ni ndoa batili, ndoa ya ambayo haiswihi. Maana yake unaweza kukuta jini kaoa mke wa mtu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo si ndoa kama ndoa, ila wao kwa kuwa wanasema wamemuoa na wanaona ni mke wake, basi hichi tunasema ni kuolewa, lakini si ndoa halali, bali ni ndoa batili. Kwa hiyo naomba ifahamike hivyo. Dalili 10 za mwanamke aliyeolewa na jini. Lakini pia tutakuja kuelezea man huwa jinul ashiq. Jini al-ashiq ni jini wa aina gani? Ni jini gani? Tabia zake zikoje? Mifumo yake, michakato yake, anakujaje, anaingiaje na anatendaje kazi? Hivyo tutakuwa na somo lake tofauti. Maana wa ashaddahum tamassukan biljasadi, ulama wanasema ndio jini king'ang'anizi mno katika mwili kuliko jini yoyote, huyo ashiq minal jini au jini wa kimahaba. Sasa leo tunakwenda kutazama dalili tu ambazo zitakazotujuza kwamba huyu mwanamke mwenye dalili hizi, basi bila ya shaka, pasipokuwa na mashaka yoyote, kwamba huyu analo jini ambalo limemuoa, huyu ana mume jini. Hapa tunakwenda kwa upande wa wanawake. Lakini pia naomba ifahamike wazi ya kwamba majini wanaweza wakumuoa binadamu. Wapo baadhi ya watu wanaweza wasiamini kitu kama hichi. Jini anaweza kumuoa binadamu, hilo linawezekana kabisa na wala halina shaka. Yaani anaweza kuseksi na mwanadamu na kufanya chochote, na haya yapo na yametokea sana. Na nje na hapo, hata ukirudi kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anaeleza sheria aliyoileta ya kufanya ibada ni kwa viumbe wa aina mbili tu, lakini wengine wote Mungu kawasamehe. Kwa nini? Mfano labda wanyama, mbuzi, ng'ombe, ngamia na wengine. Wanyama ni viumbe ambao wana matamanio lakini hawana akili. Na ndio maana utamkuta mbuzi anaweza akampanda mama yake mzazi na akaseksi naye mama yake mzazi. Mbuzi ana seksi na mama yake mzazi. Mbuzi ana seksi na dada yake. Kwa nini? Kwa sababu hana akili, lakini matamanio anayo, ndio maana anakutana kiseksi. Lakini hakupewa akili, maana angepewa akili asingeweza kufanya ajabu kama hiyo. Lakini pia utakutana na ndege kama ndege, bata, kuku, njiwa, hawana akili. Anaweza akampanda mama yake mzazi kwa sababu hawana akili, ndio maana hawakupewa sheria za kufanya ibada. Lakini mathalan Kuna viumbe wanaitwa malaika. Hawa wana akili lakini hawana matamanio. Yaani ndivyo Mungu alivyotuumba, akatutofautisha tofautisha. Kuna wenye akili wasiokuwa na matamanio na kuna wenye matamanio wasiokuwa na akili na kuna wenye matamanio na akili. Sasa malaika Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani, anasema la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa vile ambavyo wameamrishwa, lakini wayafaluna ma yu'marun, wanayafanya yale ambayo wameamrishwa na Allah. Sasa ndio mara malaika hawezi kumwasi Mungu, kwa sababu ili umwasi Mungu si lazima uwe na tamaa. Unatamani upate pesa nyingi, utakwenda kuua, utakwenda kukaba, utakwenda kudhulumu, utatapeli ili upate pesa. Unatamani mke mzuri, utazini, utafanya hivi na vile, lakini malaika hawana tamaa. Sasa anaanzaje kufanya maasi wakati hatamani chochote? Hana maumbile hayo. Malaika wameumbiwa wao ni kuwa na akili lakini hawana tamaa. Lakini viumbe sasa waliobakia ni jini na binadamu. Hawa Mungu kawatuumbia sisi matamanio, lakini pia Mungu akatuumbia akili. Ndio maana Mwenyezi Mungu sasa akaleta amri, akaamrisha akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila tu lengo lake ni kwamba waniabudie. Kwa hiyo sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa lengo tu la kufanya ibada, kumwabudia Mungu. Mungu katazama kaona binadamu wana akili na matamanio. Kwa hiyo wanajua hichi ninachokitamani ni kizuri ndiyo kwa tamaa zangu, lakini katika akili si kizuri kwa sababu Mungu kakikataza. Kwa hiyo binadamu atumie akili yake katika kuweza kubalance matamanio yake. Lakini kadhalika vile vile jini ana matamanio na ana akili, na ndio maana sheria ya kufanya ibada imekuja kwa majini na binadamu. Lakini kadhalika wanayoyafanya majini ndio tunayoyafanya sisi, tunayoyafanya sisi ndio wanayofanya majini, lakini tumetofautiana tu katika maumbile yetu. Jini ameumbwa kwa moto, mwanadamu ameumbwa kwa kutumia udongo. Sasa hebu twende tukatazame dalili 10. Hivyo tukasema kwamba jini anaweza kumuingia mwanadamu na akakutana naye kimapenzi. Mungu amewapa nguvu hizo, yani Mungu amewapa uwezo huo, wanaweza wakafanya japokuwa hatuna maumbile mamoja. Sasa basi, dalili 10 za mwanamke aliyeolewa na jini. Moja ya dalili hizo, jambo la kwanza kabisa ni mwanamke kupenda kulala uchi. Ukimwona mwanamke anapenda kulala uchi, basi huyu ana silsila ya mume wa kijini. Tunasema kwamba kulala uchi sio jambo zuri. Yani mtu anaweza akauliza, sasa mimi niko na mume wangu, analalaje na nguo? Yes, unalala na nguo. So usivae majinsi, makoti, masweta. Zipo nguo laini kabisa za kulalia kati ya wewe na mumeo. Zipo nguo laini za kulalia, lakini sio uwe uchi kabisa kama ulivyozaliwa. La hasha, haistahiki. Ukilala uchi kama uchi, hii haifai. Ndani ya nyumba yako kunaweza kukaa kuna viumbe wa kijini wakakuona ulivyo na wakakutamani na wakakuingia. Ndio maana sheria inafundisha kwamba watu wasilale uchi kabisa kabisa, ila wanaweza wakapunguza nguo tu. Kuna vinguo vidogo kabisa vile vya kulalia, vidogo vyepesi ambavyo mtu anaweza akalala yeye na mume wake. Jambo la pili, kukataa kuolewa. Ukimwona mwanamke posa zinakuja nyingi, lakini anakuwa hapendi kuolewa. Bana fulani kaleta posa, hamistaki. Fulani hamistaki. Yani anakuwa kila siku bado bado tu, na mwenyewe anaona kwamba ipo siku nitaolewa, lakini sio sasa hivi. Basi huyo ni mwanamke ambaye tunasema kwamba ameolewa na jini. Na zipo dalili inshallah za kujua kwamba wewe sasa unaishi na jini, environment alivyoingia na nini, vyote tutakuja kuvielezea. Jambo la tatu, kuingia hedhi bila mpangilio. Mwanamke ambaye anakwenda hedhi bila mpangilio wowote wa hedhi yake. Mwezi huu kaingia tarehe 30, mwezi unaokuja kaingia tarehe 7, basi huyu mtu hedhi yake haieleweki eleweki, haina msimamo wa tarehe maalum. Basi huyu mtu bila ya shaka ameolewa na sheitani, ameolewa na jini. Jambo la nne tunasema kuota unafanya mapenzi na watu tofauti tofauti au wanyama. Ukijiona unaota unafanya mapenzi na mnyama au na watu tofauti tofauti. Wapo watu hudiriki kufanya mapenzi katika ndoto mpaka na wazazi wao. Yaani mtu anafanya mapenzi na baba yake, mtu anafanya mapenzi na kaka yake. Basi hayo ukiyaona hayo, basi tambua kwamba wewe una jini umeolewa na jini. Lakini pia sio kufanya mapenzi tu, kuna ile wanaita kusagana. Yaani mwanamke na mwanamke wanakutana, wanafanyiana kama vile alivyokuwa mwanamke anamfanyia mwanamume anamfanyia mwanamke. Hii pia ni moja ya kutambua kwamba wewe unaishi na jini, aidha wewe upo katika himaya ya kuolewa na jini. Haya, jambo la tano, hii tulisema ni kuota unafanya mapenzi, lakini jambo la tano ni kuota umeolewa au una ujauzito au unanyonyesha. Hizi ndoto zote tatu, ukiota umeolewa au kaota unabeba ujauzito au kaota unanyonyesha mtoto, tambua kwamba wewe umo katika mahusiano ya kimapenzi na jini. Hii ni hali ya hatari, unatakiwa ufanye juhudi za kuweza kujinasua. Jambo la sita ni kupenda kukaa muda mrefu chooni. Wapo baadhi ya wanawake wakiingia chooni, basi unakuta kashamaliza haja zake, lakini mwenyewe anaendelea kuchuchumaa tu pale pale. Kama ni choo cha kukaa, basi anaendelea kukaa tu pale pale. Na sometimes kuna baadhi ya watu, mtu anaona kwa sababu nikiingia mule na kuwa nakaa sana, basi mwingine anaingia mpaka na simu, anaendelea kuchati, haswa kwa wale ndugu zetu ambao wamekuwa wakitumia sana vyoo vya kukaa. Wanaotumia sana vyoo vya kukaa mara kadhaa huwa wanachati na simu zao, na hata ukienda katika miji iliyoendelea unakuta vile vyoo vya kukaa vina mpaka magazeti. Yaani kuna gazeti liko hapa limewekwa kwa ajili ya mtu akiingia afanye vitu vyake taratibu, huku anasoma gazeti lake na anafanya mambo mengine. Kwa hiyo ukijiona ukiingia chooni unakaa sana, basi tambua wewe upo katika mapenzi na sheitani, aidha wewe ni mke wa jini. Wewe ni mke wa jini, umeolewa na jini. Jambo la saba, kupenda kulala mara kwa mara, haswa nyakati za mchana. Utamkuta mtu muda wote ni kulala lala tu, kuumwa haumwi, sio kwamba yeye ni mjamzito, hana changamoto yoyote kiafya, lakini anapenda kulala tu mara kwa mara. Mwanamama anakuwa ni mtu wa kulala lala. Basi tambua, ewe mama yangu, ewe dada yangu, ewe anti yangu, wallahi wewe umeolewa na jini, umeolewa na jini. Jambo la nane ni kuharibika kwa mimba baada tu ya kuota unakutana kimapenzi usiku. Yaani kuna mtu anakuwa na mimba inakwenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mara ataota anakutana kimapenzi na akiamka asubuhi mimba imeharibika. Au ataota anajifungua, akiamka asubuhi mimba imeharibika. Kuharibika haribika kwa mimba na kupata ndoto kama hizo, hii ni ishara tosha kwamba wewe umeolewa na jini. Kwa hiyo fanya jitihada uhakikishe unajinusuru katika balaa hilo insha Allah. Jambo la tisa ni kukosa hisia ya tendo la ndoa. Ukimkuta mwanamama hana hisia, mwanamke hana hisia ya jimai, basi huyu tunasema ameolewa na jini. Hisia zile za kibinadamu, ameolewa na jini. Lakini akiwa na binadamu mwenza na jini, aidha akipata ndoto anakuwa na hisia nyingi sana, lakini akiwa hayupo katika ndoto anakuwa hana hisia. Huyu mtu tunasema ameolewa na jini. Lakini kadhalika, hilo ni jambo la tisa. Jambo la 10, kuto kushika mimba bila ya sababu za msingi. Maana ile ya ngapi ile tulisema kutoka kwa mimba. Ya nane ni kutoka kwa mimba.
Lakini hii ya mwisho ya 10 ni kuto kupata mimba bila sababu za msingi. Bila sababu za msingi hapa tunakusudia mtu kapelekwa hospitali, kafanyiwa vipimo vyote, kapimwa maultrasound makadha wa kadha, lakini madaktari wamejiridhisha kwamba hawaoni tatizo lolote, lakini yeye hapati mimba, hapati ujauzito. Amepimwa, amefanyiwa kila kipimo, hapati mimba, hapati chochote katika mimba. Kwa ukiona hivyo hapati ujauzito wala hana dalili za kupata ujauzito, basi huyu ni mwanamke ambaye ameolewa na jini. Na mara kadhaa unaweza ukaota unajifungua, au mara kadhaa unaweza ukaota una mtoto. Basi hii ndizo dalili pia za kuwa wewe una mahusiano na jini. Sasa ukijitambua unazo dalili hizi, na si lazima uwe na dalili zote hizi, bali unaweza ukawa na moja kati ya zote au ukawa na mbili au tatu. Basi ukijigundua unazo dalili hizi, my friend, na kuomba tafadhali fanya jitihada uweze kujitibia. Bila ya hivyo utafeli. Ufanyiwe visomo na ikibidi ufanyiwe madawa. Na walillahi alhamdu, zipo dawa nzuri kabisa za mafusho ambazo dawa hizi unaweza ukazitumia na zikairejesha ndoto ya maisha yako na ukapata mtoto na wallahi ukafurahia maisha. Hakuna mtu anayekuwa na huzuni kama mtu ambaye ana miaka 3, 4, 5 na kuendelea, halafu hapati tunda la kupata mtoto. Huwa watu wanaumia sana wanapokuwa hivi. Basi nakuhakikishia ndugu yangu, fanya jitihada na juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba unapata tiba nzuri ili upate kufurahia maisha yako. Fanya hivi, pata fusho. Sasa tunaye mafusho sisi ambayo mafusho haya huwa tunayatoa, walillahi alhamdu. Mfano kama leo tumebakisha kopo 3 tu, lakini kabla mimi sijaenda Kenya niliacha kopo nyingi sana, lakini huwa mtu akinipigia simu nampa maelekezo, anakuja kuchukua nyumbani. Kwa hiyo sasa kopo zimebaki 3 tu, na insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda kesho tupo katika harakati za kuandaa zingine. Mafusho haya kwa sababu gani yanakuwa adimu? Kwa sababu material yake ndio kidogo yana uadimu sana. Inshallah, bila kukusumbua wewe, sijui katengeneze hili na lile, tunayo mafusho hapa mazuri kabisa ambayo unaweza ukatumia kwa muda wa mwezi mzima. Wewe ambaye unasumbuliwa na mashaitani kama haya, dalili kama hizi, tumia mafusho, utakaa sawa na utapona. Lakini pia wewe ambaye unasumbuliwa na majini, wewe ambaye unasumbuliwa na uchawi, wewe ambaye una manuksi, una mamikosi, una mabalaa katika maisha yako, biashara zako haziendi, maisha yako yanakuwa magumu kila siku, kila unachokifanya kwako ni kibaya, basi nakuhakikishia twende ukatumie dawa hizi, zitakuwa safi na salama. Piga nambari za simu hizo unazoziona hapo chini, ulizia kama unahitaji mafusho, na sio lazima uwe na changamoto hizi tulizozieleza. Hata kama una changamoto za biashara na kadha wa kadha, tumia haya mafusho. Hata kama hauna tatizo lolote, mafusho haya ukiyachoma tu ndani ya nyumba yanaweka kinga na yanakaribisha kheri na baraka na yanaondosha shari iliyokuwa ndani ya nyumba yako. Mambo yatakuwa safi na mambo yatakuwa salama insha Allah. Na mwisho kabisa, tunaomba tukutangazie ya kwamba tunavyo vile vitabu ambavyo ukivitumia vitabu hivi vitakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Vimeandikwa majina 30 ya Mungu, ambayo majina haya 30 ya Mungu ni kila jina moja lina maelekezo yake na matumizi yake. Usome jina hili kwa shida gani, kama unataka riziki tumia jina gani, mara ngapi, saa ngapi, muda gani, siku gani. Kwa hiyo kitabu hichi kipo, sadaka yake ni shilingi 15,000. Utatumiwa kwa njia ya PDF, na maanisha kwenye simu yako. Kitabu hichi sio cha kutumiwa mkononi, ni cha kwenye simu. Kwa hiyo inshallah sadaka yako ya 15,000 hii ni kama sadaka ya sisi kwenda kununua bando tu, ili mradi tuendelee kukusapoti kuendelea kufanya dua zako inshallah. Mwisho kabisa, tangazo letu la nusura za ndoa bado linaendelea. Dada anayetaka kuolewa tunamuomba atujie, na kaka anayetaka kuoa, baba anayetaka kuoa, Njoo, tunao wanawake wanaohitaji kuolewa. Inshallah, kufikia hapo niseme ulikuwa nami Ustaz Muhammad Kundia almaarufu Uncle K. Nikuage kwa kusema usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili uendelee kujifunza mambo mengi zaidi na zaidi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.